Waziri wa mipango maalum Esther Murugi asema katu hakupendekeza ushoga na usagaji uhalalishwe nchini. Msichana mlemavu aliyebakwa ajifungua mtoto wa kiume. Kasisi ajipata matatani mjini Naivasha baada ya kufumaniwa kila uroda na mke wa watu. Hujambo mpenzi mtazamaji, ni Jumanne nyingine tarehe 5 mwezi Oktoba mwaka 2010, nami nakaribisha kwa moyo mkunjufu na wingi wa tabasamu kwenye mchipuko wa habari na K24 ni kupasha yaliyojiri kutoka kila pembe ya nchi. Mimi ni Grace Mboro. Namna kabla ya Jumanne ya hii leo, jumba la kimataifa la mikutano la KICC lilimilikiwa na mtu binafsi. KICC ni miongoni mwa mali ya umma ambayo yamerejeshwa kwa mashirika ya serikali. Ardhi ya serikali yenye thamani ya zaidi ya bilioni 5 imo mikononi mwa watu binafsi ambao wamekuwa wakiinyakua kinyume cha sheria na kujipatia hati zake na kuuza kwa bei ya juu.
The titles we hand over to their rightful owners today tell the story of the madness that has reigned in this sector. And the Minister for Lands has clearly explained the circumstances under which those titles were acquired. It tells the story of impunity gone haywire, in which even institutions that are critical to our own survival as a nation became victims. We are handing over titles to more than 10 key government ministries, including the Office of the President, local government, transport, and tourism. The title that we are giving back to the Ministry of Tourism, as the minister said, tells a story that would be laughable if it were not so absurd. We are giving back the title deed for the historic and monumental Kenyatta International Conference Center. Well, all these years, the KICC came to be identified as the face of Nairobi and of Kenya. This title was actually in the name of an individual. If that is not impunity, nothing is.
We have learned from experience that when you go to some of the courts, you get injunctions issued in circumstances where we think they ought not to be issued, and we think that that is the wrong route to take. So we have chosen this very drastic method, and we believe that the ministry is doing the right thing. We believe we are doing the right thing, and we do not want the court to be used as a parking lot for cases that ought not to be in court in the first place. So I can't agree with you more that at this moment in the history of this country, we ought to act drastically, and revocation is the avenue that we have chosen. We have started biting. This is a clear indication that we are biting, and if you look at what is happening in the country, we are biting, and we will continue to bite. Remember that corruption must be fought the way you fight jiggers. You don't remove jiggers from the top, you remove it from the side. And that is what we are doing.
Waziri wa mipango maalum Esther Murugi amejitokeza kukanusha madai yanayotolewa kusema kwamba alipendekeza kuhalalishwa kwa ushoga na usagaji humu nchini. Murugi anadaiwa kutoa matamshi haya mjini Mombasa wakati wa kongamano la kujadili vita dhidi ya ukimwi ambako aliwahimiza Wakenya kuishi vyema na mahanithi na wasagaji.
We just have to learn the hard way and learn how to accept it. Because if it's there, we are not going to wipe it out of it just like that and it goes away. We have to learn how to live with it and how to accept the men who have sex with men. We did not say we are legalizing lesbianism or homosexuality. We did not say we are approving gay marriages.
Matamshi haya ya Murugi yanatolewa muda mfupi tu baada ya mashirika ya kidini kutoa wito kwake kujiuzulu kwa madai kuwa anapigania haki za mahanisi na wasagaji. Lakini Murugi anasimama kidete kuwa katu hatukubali kulaumiwa pirashi.
I'm surprised that people can say we said we are legalizing these institutions. First of all, I, as Murugi, would want to say my upbringing does not approve of gay marriage or even of homosexuality.
Murugi alionekana kuwa na ujasiri tele, alielezea wasiwasi wake kuwa kampeni hii ya kumbandua afisini haitofanikiwa.
These people are here with us, and I do not know whether you want us to kill them or what these people who are making so much hullabaloo want us to do with them.
Kulingana na Murugi, matamshi yake yalienda sambamba na majukumu ya wizara yake ambayo pia inakabiliana, na kwa wale waliomkashifu aliwaambia kuwa katu hatobanduka.
Somebody has even said that I should even apologize. I don't know what I'm supposed to apologize for. So I think we have to learn how to live with these people because they are there. We are not going to wish them away, and just find out exactly why are they doing what they are doing.
Mdahalo huu unaendelea, ishara tosha kuwa masuala ya mahusiano ya kimapenzi bado ni mwiko miongoni mwa jamii nchini, licha ya mahanisi na wasagaji kuanza kujitokeza peupe.
Mageuzi makubwa ya uongozi yanatarajiwa katika chama cha ODM baada ya kamati kuu ya chama hicho kuidhinisha kubuniwa kwa kamati ya kisheria kuangalia upya na kupendekeza marekebisho kwa chama hicho, chaguzi za chama sawia na sheria za uteuzi ili kwenda sambamba na katiba mpya. Hii ni kufuatia matokeo duni ya chama hicho katika chaguzi ndogo zilizopita.
Chama cha ODM kimo mbioni kurejesha umaarufu wake baada ya kushindwa kunyakua kiti cha eneo bunge la Matuga kutoka kwa chama cha PNU. Sawia na matokeo duni ya juhudi za kumuunga mkono marehemu Ibrahim Acholi katika eneo bunge la Mugirango Kusini, na hatimaye Ndolo kurambishwa vumbi katika eneo bunge la Makadara. Na sasa chama hiki kimo mbioni kuunda mikakati mipya ya uchaguzi wa mnamo mwaka wa 2012 chini ya katiba mpya.
The National Executive Committee has approved the establishment of a legal committee to review and propose the amendments to the ODM party constitution and the party elections and nomination rules to be in conformity with the devolved electoral structures contained in the new Constitution of Kenya.
Wanachama wa ODM sasa wanalenga kutumia sheria hizi mpya kufanya mabadiliko katika chama baada ya uchaguzi mdogo wa Makadara ambapo chama hicho kilirambishwa vumbi na NARC Kenya. Baadhi ya wabunge kutoka ODM walikuwa wameelezea umuhimu wa kubadili mikakati sawia na kusitisha mpango wa uteuzi wa moja kwa moja.
A National Governing Council will be convened on 5th November 2010 to take stock of party performance and approve amendments to the party constitution and the holding of party elections.
Inaaminika kuwa katibu mkuu wa chama Profesa Anyang' Nyong'o, ambaye hakuhudhuria mkutano huo, huenda akalaumiwa pakubwa sawia na mkurugenzi mkuu Janet Ongera ambaye pia analaumiwa kutokana na matokeo duni ya chaguzi ndogo.
The National Executive Committee has resolved to strengthen the party electoral strategies to ensure success in future elections.
Wakati huo huo, chama hicho kinapanga kufanya warsha katika kipindi cha majuma matatu yajayo kabla ya mkutano wa baraza la kitaifa.
Naam, na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu inasema kwamba itawasilisha ombi kwa mkuu wa sheria kuwachukulia hatua maafisa wa polisi waliowasafirisha Wakenya kuelekea Uganda kujibu mashtaka kwa shutuma za kupanga shambulizi la kigaidi jijini Kampala. Kamishna Hassan Omar anashikilia kwamba hatua hiyo ya kuwapeleka Uganda ni kinyume cha sheria. Tume hiyo sasa inatishia kushinikiza hatua kuchukuliwa pasi kushirikisha serikali iwapo haitowajibika.
Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu imekashifu vikali hatua ya kuwasafirisha raia wa Kenya hadi nchini Uganda kujibu mashtaka kwa shutuma za kupanga shambulizi la kigaidi lililotekelezwa jijini Kampala. Kamishna Hassan Omar anasema kuwa mkuu wa sheria anastahili kuwachukulia hatua maafisa wa polisi. Haya yanajiri siku chache tu baada ya mahakama ya Mombasa kutaja hatua hiyo kuwa kinyume cha sheria.
There should be a general to prosecute these people. And therefore, it is my hope the Attorney General will be able to take this judgment and be able to prosecute those people who already the court has said have all evidence indicates an illegality.
I would like to see a private prosecution of the Commissioner of Police and the head of the anti-terrorism unit. These are the concrete actions that we need to take.
Wakenya 13 wanazuiliwa nchini Uganda.
Serikali ya Kenya iliidhinisha asafirishwe katika msingi wa uhusiano ulioko kati ya mataifa katika kanda ya Afrika Mashariki, hatua ambayo tume hii inataja kama ukiukaji wa haki za kibinadamu.
Is a bilateral agreement signed between Kenya and Uganda superior to the Constitution of the Republic of Kenya, such that Kenya can confidently say the authority we are using to render Kenyans to Uganda is a bilateral agreement, even if that agreement provides a platform to completely draw back the benefits of the Bill of Rights?
How is that possible? It's an absurdity. There's no treaty that can take away your fundamental rights in the Bill of Rights.
Suala hili pia limeibua hisia kali katika kamati ya bunge kuhusu haki na masuala ya kisheria. Kamati hiyo imetishia kikao kufanyika mnamo siku ya Alhamisi, huku mwanachama wake Ababu Namwamba akisema kuwa hii ni njia moja ya kuwatesa wananchi.
This committee will ensure that Parliament plays its rightful role to ensure that the Bill of Rights in the new Constitution is respected, is upheld for the benefit of every single of our 40 million citizens in this country.
Wadau katika kongamano hili, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, usalama na yale ya kupiga vita ugaidi yaliikosoa idara ya polisi kwa kuwatia wananchi nguvuni birashi.
I do not believe fundamentally the structure of government and governance at this point in time can deliver reforms to this country in the way envisaged by the spirit and the letter of the Constitution.
How can state agencies, how can the police behave as if we do not have a new constitution? How do we start violating the constitution simultaneously with its promulgation?
Jamii ya Waislamu ambayo imeathiriwa pakubwa zaidi na hatua hii ina machungu mengi, ikisema kuwa mswada wa haki unawalenga wao.
Mamia ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wameandamana na kufunga barabara kadhaa wakilalamikia pendekezo la hivi majuzi la waziri wa elimu ya juu William Ruto la kutaka kufutiliwa mbali kwa baadhi ya masomo yanayofunzwa katika vyuo vikuu, akisema kwamba hayana umuhimu wowote na kwamba hayachangii kivyovyote katika uafikiaji wa malengo ya mnamo mwaka 2030. Wanafunzi hao waliojawa na ghadhabu walielekea katika afisi ya waziri mkuu, ile ya rais na baadaye katika makao makuu ya wizara ya elimu kuwasilisha malalamishi yao.
Comrades, yes! From here, we are going to the Prime Minister's office.
Wanafunzi hawa wa chuo kikuu cha Nairobi wamejawa na ghadhabu. Kisa na maana
Make a point to Honorable Ruto that what he said did not augur well with the student fraternity. Like myself, I have been a student for 4 years. I'm in my fourth year. He cannot tell me what I've been doing is irrelevant.
All the students were not rich. Some of them are so poor, they just live. This is the babu. They just live in USA. That is ugali, sukuma wiki and avocados. This is the
If he cuts the funds, then what is Vision 2030 without social scientists? Ruto is joking with my future and therefore is joking with my unborn babies.
ni kutokana na hili ambapo walifululiza mitaani huku wakiwa wamebebea mabango kuelezea kutoridhishwa kwao.
Nasikitika sana moyoni mwangu, ni nani aliyemuumba Ruto? Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. If Ruto threatened my education, he's threatening my life.
Na eneo la kwanza ilikuwa ni katika afisi ya waziri mkuu, kisha afisi ya rais ambako waliwasilisha malalamishi yao, na hatimaye wakaenda katika afisi ya wizara ya elimu ambako waziri msaidizi wa elimu ya juu Kilemi Mwiria alipokea malalamishi yao. Wanafunzi hao wanatoa wito kwa waziri wa elimu ya juu William Ruto kujiuzulu iwapo hatobatilisha matamshi yake.
We want Ruto to resign or to take back his words, and we are not compromising with him for that matter. We are looking out for the interest of all students across Kenya.